Mapambano dhidi ya usawa wa kijinsia yamekwenda kasi mno, na tangu mapambano yenyewe yalipoasisiwa katika miaka ya hivi karibuni, wanawake wamejipambanua kufanya kazi ambazo hapo nyuma zilionekana kuwa ngumu na aghalabu zilifanywa kwa wanaume. Mwanahadubini wetu John Matias ameangazia moja ya kazi hizo ambazo zinatajwa kufanywa na wanaume na kuandaa taarifa ifuatayo.
Asubuhi na mapema, pilikapilika za kusaka tonge kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam zikiendelea. Nakutana na Beatrice Ramadhani ambaye amejipambanua kufanya kazi zilizoonekana ngumu kwa wanawake.
I'm a superwoman, superwoman.
Beatrice Ramadhani ambaye ni dereva wa malori yanayoenda nchi jirani zikiwemo Zambia, Burundi na Rwanda.
Nimewahi kwenda Kongo, nimewahi kwenda Rwanda, nimewahi kwenda Burundi, nimewahi kwenda Malawi.
Nalazimika kuona uhodari wa mama huyu akimudu kazi yake vyema. Napata shauku ya kutaka kujua kulikoni amependa kazi hii.
Kuendesha malori makubwa kama haya ilikuwa ni ndoto yangu, nilikuwa naipenda na nikaona ili niweze kuja kuingia kwenye malori, nikaanza kuingia kwenye ufundi wa magari. Nilikuwa fundi mechanics, lakini wa magari kidogo madogo, lakini baadaye nikajiendeleza, nikaenda NIT nikasoma pale, nikawa na advanced grade 2. Kwa hiyo nikajiongeza, nikajiendeleza mpaka leo hapa nilipofika, naendesha malori.
Imemchukua muda gani kuaminiwa na kuendesha lori kubwa kama hili?
Kwanza kampuni iliniajiri kama dereva wa gari ndogo, na nilikuwa naendesha gari ndogo na nilikuwepo hapa Dar es Salaam, baadaye nikahamishwa nikapelekwa Mbeya. Na jinsi nilivyokuwa kule Mbeya nilikuwa naenda breakdown, na mara nyingi safari zangu zilikuwa ni za nje. Nilikuwa naenda Kongo, Zambia, Malawi. Kwa hiyo kutokana na jinsi nilivyokuwa naenda breakdown, nilizidi kupata ile experience kwanza ya kuendesha gari mwendo mrefu na kwenye milima, na ile nikawa jinsi naona watu wanaendesha, na mimi bado nikazidi kujiamini kama nikiwa kama mwanamke na kwamba nilikuwa naweza.
Ili kufanikiwa jambo fulani, mtu hupata nafasi ya kuungwa mkono na watu wengine. Kwake naye hali iko hivi.
Kwanza kabisa alinipa moyo mume wangu, kwa sababu mume wangu pia naye ni fundi mechanics. Kwa hiyo alinipa moyo na alikuwa ananishauri, ananiambia mke wangu usikate tamaa, jitahidi, ongeza bidii. Pia naye namshukuru, na viongozi wangu pia walikuwa wananipa moyo.
Kila kazi ina changamoto zake. Kwake changamoto ni nini?
Saa ingine naweza nikapata pancha, nikaharibikiwa na gari. Hizo pia ni changamoto, unaharibikiwa porini, na kama hivi nikiwa mwanamke ni mama. Hizo ndio changamoto kwa kweli tunazopata barabarani.
Baada ya mahojiano hayo na Beatrice Ramadhani, sasa ni safari ya kuelekea nyumbani kwake Tegeta jijini Dar es Salaam.
Odi. Asante. Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Unaendeleaje mama?
Asante, karibu.
Kwema hapa nyumbani.
Kwema tu, karibu.
Unaendeleaje hapa?
Nashukuru Mungu, karibu.
Ah, asante sana.
Sasa ni nyumbani kwa Beatrice Ramadhani. Lakini je, awapo nyumbani anajishughulisha na nini?
Na familia ya watoto watatu pamoja na mume wangu. Nikishatoka kazini, tarudi nyumbani, tajishughulisha na shughuli za hapa nyumbani, kuangalia familia imeshindaje, watoto wamekula, mume wangu yuko salama, familia yangu kwa ujumla na mazingira yote ya nyumbani yako vizuri. Ndio nikishatoka baada ya kazi, nafika nyumbani nawajibika kama mama, kupika chakula cha baba, kuhakikisha baba amekula, watoto wako salama, najishughulisha na shughuli kama hizo.
Jirani ambao wanakuzunguka ni wanakutazama kuwa ni mtu wa namna gani hasa?
Kwa jamii inayonizunguka huwa wanachukulia kwamba ni mwanamke ambaye ninajituma, na wengi huwa wanatamani wawe kama mimi, lakini najitahidi kuwapa moyo kwamba wasikate tamaa. Hakuna mwanamke asiyeshindwa, kila mtu anaweza. Kwa hiyo najitahidi kuwapa moyo, na wengi huwa wananiuliza maswali, najaribu kuwajibu tu changamoto za barabarani na nini.
Lakini Beatrice anawezaje kutenga muda wa nyumbani na ule wa kazini?
Huwa natenga muda kama hivi, nimetoka safari, nitafika kazini, nitaacha gari, Nitakwenda nyumbani, kama nitakuwa upakiaji hamna, basi nitakuwa nyumbani pamoja na familia yangu. Endapo safari itatokea, basi nitakwenda depo, nitapakia na nitaondoka, nitaanza safari.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele.
Jamii inapata funzo hapa juu ya ufanyaji kazi.
Nashukuru mafanikio nimepata, kama vile Mungu ametusaidia, tumeweza kusaidiana na mume wangu tukawa na nyumba kama hii tunaishi, watoto wetu wanasoma vizuri, na pia tunasaidia na wazazi wetu na pamoja na jamii inayotuzunguka, kwa sababu tuna ndugu jamaa, tuna washangazi, wajomba, wote huwa tunashirikiana na mume wangu kwa chochote tunachojaliwa kupata, basi tunasaidiana.
Jamii inamtazama mwanamke wa sasa kuwa tofauti katika suala la ufanyaji kazi kutokana na juhudi za kujifunza na kufanya kazi ambazo awali zilitajwa kufanywa na wanaume.
Teknolojia imebadilika, alafu hizi kazi za sasa sio kwamba mwanamke tu anaweza kufanya, mwanaume tu anaweza kufanya kazi, hata mwanamke anaweza kuzifanya kazi, mradi awe na roho ya kijasiri.
Ni kweli wanawake wamekuwa ni watu wanaochukuliwa wa kazi aina fulani, lakini kwa sasa kama mnavyoona tupo nao, tunashughulika nao na tunafanya nao kazi vizuri.
Wanawake wanaweza wakafanya kazi sawa. Kwa hiyo ni wakati wao tu mwafaka nao ifike wafanye kazi, kwa sababu na zile gari za kizamani na za kisasa ni tofauti. Gari za sasa hivi hata wanawake wanaweza kufanya kazi bila wasiwasi wowote.
Kutokana na wakati tulionao, mwanamke ni mtu muhimu katika jamii. Kwa hiyo hamna kazi ya mwanamke wala mwanaume. Kazi yoyote tu mradi ya kuingiza kipato inatakiwa ifanywe na mtu aina yoyote.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni John Matias wa TBC. Lakini si Beatrice Ramadhani pekee ambaye aliyefanikiwa kuvunja mwiko huu na kufanya kazi ambazo hapo nyuma zilionekana kama za wanaume. Tuelekee huko mkoani Mtwara ambapo mwenzangu Martina Ngurumbi amefanikiwa kukutana na mwanamke mwingine ambaye naye ameonyesha ujasiri katika swala hili.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Wanawake, walala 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 kina mama.
Mimi ni mama wa watoto wawili. Kwa hiyo ni kama hivi ninavyoona ni kwa wiki nikipata pesa yangu basi naweza kujikimu nyumbani.
Huyu ni Rahma Rashidi, mama wa watoto wawili anayeishi katika wilaya ya Tandahimba hapa mkoani Mtwara. Bi Rahma, mwanamke pekee anayefanya kazi ya uchukuzi wa kubeba mizigo kwenye ghala la chama kikuu cha ushirika cha wilaya ya Tandahimba na Newala TANECU, ambapo kwa sasa anafanya kazi ya kubeba na kupakia mizigo ya pembejeo za korosho.
Hii kazi ni ngumu, ila kwamba ukiamua unafanya. Sio kama wanaume tu peke yake. Maana sasa hivi ushazoea kwamba kazi ya uchukuzi wanaume kama wanaume, lakini hata mwanamke naye anaweza, kwa sababu si mzito sana, ni mzito lakini ukijituma inasaidia na inalipa kwa kweli. Kwa sababu hata kama hivi nina familia yangu, mimi ni mama wa watoto wawili. Kwa hiyo ni kama hivi ninavyoona ni kwa wiki nikipata pesa yangu basi naweza kujikimu nyumbani, za kununua unga nini.
Kabla ya kazi hii, Bi Rahma alikuwa wakala wa kusajili laini za simu, lakini aliacha kazi hiyo.
Kazi nzuri. Laiti kama ingekuwa inaendelea hapa ningesema ni kazi nzuri zaidi, kwa sababu ila ndo bahati mbaya nimeikutia mwishoni. Kwa sababu inalipwa kwa wiki, wakala mimi mwezi mzima. Na inawezekana nacheza bahati nasibu na sajili line mwisho wa siku malipo kidogo, natembea juani nini. Kwa hiyo inanisaidia.
Kazi ya ubebaji mizigo inahitaji nguvu na asilimia kubwa hufanywa na wanaume. Je, nini kauli ya Bi Rahma?
Na kazi ya mwanamke, ya mwanaume. Yaani kazi yote ile, hata kama kupasua mawe sijui kufanyaje, lakini kazi kwa mtu yoyote yule. Wewe mwanamke kwa sasa hivi kwanza wanawake sasa hivi ndio wanajishughulisha sana kuliko hata wanaume. Kwa hiyo mimi na shauri tu wapambane. Hamna kazi ngumu na hakuna kazi ya kusema sijui labda ile kazi wanaume sijui hamna.
Anasema kazi hii ya uchukuzi si haba kwake, kwani imembadilisha maisha yake na familia yake, lakini changamoto hazikosekani.
Inanisaidia kwa sababu hata kama hivi nina familia yangu, mimi ni mama wa watoto wawili. Kwa hiyo ni kama hivi ninavyoona ni kwa wiki nikipata pesa yangu basi naweza kujikimu nyumbani, za kununua unga nini. Basi.
Maulidi Mniwasa ni kiongozi wa wachukuzi katika ghala kuu la TANECU wilaya ya Tandahimba. Anatoa kongole kwa Bi Rahma kwa kujiunga, huku akishauri wanawake wengine kuchangamkia fursa kama hizo.
Mimi ni wakala.
Kwa usajili wa line. Kwa hiyo baadaye nilivyokuja tu nikafika hapo nikaona wanawake wenzangu wanafanya hii kazi na mimi nikavutiwa. Nikaulizia wanafanyaje fanyaje, bahati nzuri nikaonana na kiongozi hapo. Basi akaniunganisha. Sasa hivi nina wiki moja.
Naam, mwanamke wa wakati huu amekuwa mstari wa mbele kufanya kazi mbalimbali ili kujikwamua kiuchumi. Maritina Ngurumbi, TBC Mtwara.